Mfuatiliaji wa chaneli yako pendwa ya Eladi OG. Eladi OG inahusika na masuala ya graphic designing na teknolojia zinazotrend kwenye mitandao. Leo tutakuja kujihusisha na masuala ya graphic ambako tutatumia application ambayo inaitwa Pixellab. Pixellab inapatikana kwenye Google Play Store, ama utaangalia kwenye description ya video hii hapo utakuta linki ya application ya Pixellab. Asante kwa wewe ambaye umesha subscribe channel hii, na kama ni mara yako ya kwanza tunaomba usisahau kusubscribe, kucomment, kulike, kushare na watu wengine ili wapate kuona haya tunayofanya hapa kwenye channel yako pendwa ya Eladi OG. Leo tutakuja kujifunza jinsi ya kutengeneza YouTube thumbnail ili hata ukiwa na posti picha zako ziwe zina muonekano mzuri, picha zile za juu za YouTube, ambako tutatumia application ambayo inaitwa Pixellab. Moja kwa moja tutaingia kwenye Pixellab yetu. Pixellab yetu utakuta uwanja uko namna hii hapa, una delete text mkono wa kushoto juu, una delete text ambako utatouch hichi kiicon hapa cha mwisho ambacho kinaonesha kwenda kwenye background, ambako utaingia hapa kwenye image size. Ukitouch kwenye image size utakuja hivi una touch kwenye custom hapa, ambako ukitouch kwenye custom utakuta YouTube thumbnail ipo ya 5 kwenye huu mlolongo wote hapa. Unaitouch YouTube thumbnail, unaitouch. Baada ya kuitouch unapiga okay, unakuta size inakuwa namna hii. Basi moja kwa moja naingia kwenye input. Kwenye input nachukua picha yangu hii hapa ambayo napiga okay, naenda kwenye size. Hapa picha unaiona ni kubwa, lakini kwenye size najaribu kuipunguza, ambako napiga okay, naingia kwenye relative position, nasema ikae kati. Sorry, naenda kwenye size na nasema ikue kidogo, piga okay. Naenda kwenye relative position, piga okay. Basi baada ya hapo naingia kwenye shadow. Kwenye shadow nasema iende mpaka mwisho. Hapa nasema iwe 2 na hapa chini iwe 2. Basi napiga okay mpaka hapo. Nafikiri utakuwa umeona picha yetu ilivyokaa. Basi naenda kwenye layer yangu na touch na lock, na lock kwanza, afu na touch na double. Baada ya kuidouble, basi nasema iende front back, front back moja kwa moja. Basi nafikiri utaona ilivyokaa hapo. Naingia tena kwenye layer yangu na lock na double. Baada ya hapo naingia kwenye relative position, nasema iende mkono wa kulia, ambako utaiona imekaa hivyo. Basi mpaka hapo unaweza ukaona imekaa vizuri. Basi asante kwa wewe ambaye umeangalia video hii mwanzo mpaka mwisho, na asante kwa wewe ambaye umesha subscribe. Kwa wewe ambaye huja subscribe, tunakuomba usubscribe, ucomment, ulike, ushare na wengine ili wapate kuona haya tunayofanya hapa kwenye chaneli yako pendwa ya Eladi OG. Eladi OG inahusika na masuala ya graphic designing na teknolojia zinazotrend kwenye mitandao. Picha yako unaweza ukaisave mkono wa kushoto juu, unasema unaitouch, ukitouch unasema save as image, unatouch hapa unasema PNG, unatouch hapa unasema ultra, unatouch hapa unasema save to gallery. Basi picha yako utakuta imejisave. Asante kwa wewe ambao umeangalia video hii mwanzo mpaka mwisho, naendelea kukaa nasi kwenye chaneli yako pendwa ya Eladi OG. Asante.